Yes, we are here. I'm waiting for one of the guys who came for the recruitment ya jeshi. Yeah, tusikie akona views gani about hii nini yote ime happen. Yes, welcome.
Asante sana, asante.
Nataka uniambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Parapanda Makwapa Kongo na nimekasirika sana kwa sababu ya recruitment ya jeshi. Mimi nimeingia hapa, kitu ya kwanza wameficha bunduki. Mimi raia wananiogopa kwa nini? Wanakataa niingie jeshi kwa sababu niko na rasta. Madam, is that right?
So nikuulize.
Hii ni mara ya tatu kujaribu. Nimejaribu Nakuru, nikajaribu Nyeri. Nimekuja hapa Kiambu kujaribu. Mpaka nimejipanga, nimenunua nguo ya polisi. Mimi hata bunduki wakitaka naweza watafutia. Nikilikuwa nataka tu kirauni niingie jeshi. Watu wananiambia ninyoe dread. Kwani ni dread inaenda kupigana na Al-Shabaab? Wananitoa nguo zote waniangalia alama kwa nini? Hizo si ni zile tabia tulisema za LGBTQ. So I am not happy. I am not happy. Kwetu ni Nyeri. Mimi kwanza nilianza kuingia jeshi nikiwa mtoto mdogo. Nikaanza kwenda jeshi la wokovu. Nikaingia Ambassadors of Christ jeshi. Yaani sijafurahia. Mimi ni mtoto wa Mau Mau. Kwetu tulipigania mbeberu. Mwafrika aende Ulaya, mzungu apate uhuru. Sorry. Ni mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Mau Mau. Alafu hapo wanakataa kunipea kazi. Unaona leo mpaka hakuna mtu kwa uwanja, waliniambia nikuje leo. Mbona wako? Naingia aje siku ya kwanza alafu wanaficha bunduki. Kuna watu hawako serious hapa madam.
So ni
Vijana wanakuja wana certificate.
Wanapata kazi?
Hapana, mimi nimekuja na certificate hata kama ni ya class 7 na nikakuja na nimejipanga.
Hujapata kazi? Hujapewa hiyo nafasi?
Hapana, hawajanipatia. Tulikuwa karibu vijana 200 hapa.
Okay.
Wananiambia ati niko na kifua kikuu. Hii si wanatakaka kifua kikuu ya jeshi? Yes.
Nikuulize, umekuwa ukijaribu kutafuta kukuwa mwanajeshi kwa miaka ngapi mpaka wakati huu sasa?
Hii ni mwaka ya 6. Nilienda 2017, trade ikiwa kidogo akaniambia wewe itabidi sasa ugoja goje.
Yes, sita.
Nikarudi tena 2019, alafu nimerudi 2023. Sisi tunataka inclusivity.
Ni miaka.
Kwanza ukiona mtu ambaye ni mtoto wa jeshi, mtoto ambaye alianza jeshi akiwa mtoto mdogo, mtoto wa mtu amepigania uhuru wa Mau Mau, huyo mtu hafai hata kukuja kwa kiwanja, anafaa apitie cadet.
Alafu so unaweza taka kuambia nini wananchi ambao wanakusikiza sahii? Unaweza taka kuambia nini kuhusu yale ambayo umeona ama yale ambayo umehudhuria huku kwa huu mkutano sasa kwa hiki kiwanja cha ku
Mimi nasikia niko na huzuni kwa masikio, jasho kwa mapua na haja kubwa kwa nini? Kwa sababu nimekuja hapa kutafuta kazi, nimekosa. Mimi hadi huko nyumbani nakuaga na jeshi yangu, tunakuaga nayo base, tumetulia. Lakini hapa nikikuja kuingia jeshi wanakataa. Mimi ukiniangalia mimi niko na urefu. Mimi niko na urefu. Lakini wanasema siwezi ingia jeshi. Nimeinvest pesa zangu nikanunua cobalt, ndio nikikuja hapa mimi kitu napatiwa ni kirauni tu nikienda. Lakini wapi? Nimekimbia hapa kutoka asubuhi mpaka nawauliza mbona hamkuji leo? Wakaniambia walimaliza recruitment. Sasa nataka niwafuate ya mwisho niende huko mahali wameenda, nasikia wameenda Mombasa. Huko ndio nitaenda.
Okay.
Yeah.
Oh, asante sana. Thank you guys. We'll be walking around to see any other person. We hear their views about the recruitment. Until next time.